Baada ya hapo tukaenda Miss Tanzania kambini, andaandaa tayari tena hapo unajua tena urais kuonekana, naomba hichi nguo hivi 2003.
Mwaka gani ilikuwa? 2003. Uh-huh.
Tukaenda Miss Hilal, Miss Tanzania. Yani kwanza sikumbuki kama nilikuwa na habari ya ushindi. Yani mimi nilikuwa naishi. Nilikuwa na enjoy ile moment. Akafanyika mashindano ya Miss Tanzania, Diamond Jubilee pale, mshindi alikuwa Sylvia Bahame. Mimi sikushinda na sikutaka kushinda, nilitaka kutumia tu ile nafasi ya kuwepo ndani ya, kwa sababu tunakumbuka tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa mshindi hapa ni huyu mmoja, lakini unaweza kutumia nafasi uliokuwepo ukawa mshindi kwenye maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo tumie nafasi hizi hapa vizuri, sio kwa ubaya. Nikawa kwenye ni top models wale wa, kwa sababu kuna Miss top 3, top 10 and top models. Kwa hiyo mimi nikawa ni top models na vile vile nilishinda tuzo ya the most charming girl kwenye camp. Tukamaliza mashindano, tukatoka, kila mtu akarudi majumbani kwao. Maisha yakawa yanaendelea mtaani hivyo hivyo. Siku moja simu ikaring. Marehemu Ruge. Salma, uko wapi? Sijui nilikuwa wapi. Sasa sikiliza, kuna issue, tafuta wasichana wenzio watano, wewe wa sita. Nikamwambiaje kuna nini? Utapigwa simu na dada moja anaitwa Mjuni, Mjuni Warioba.
Mm.
Kuna issue, wewe tafuta, afu muwe na nguo nyekundu. Hakikisha mna nguo nyekundu. Sasa Valentine nini? Lakini ilikuwa sio mwezi wa Valentine. Kwa hiyo nikawatafuta marafiki zangu haraka haraka na nini, simu ya Mjuni ikaingia, anasema kutakuwa na function ya Scania. Nadhani walikuwa wanafikisha kama miaka 30 au 50, 30 nafikiri. Wakasema kwamba mtakuwa ushers. Tukafika pale. Haya, pokea. Mimi sasa ndio kiranja. Wewe nyinyi mtasimama hapa, mimi nikajiweka mlangoni pale pakubwa. Alafu mimi nikishawaleta huko nyinyi mnaendelea nao, sawa? Wengine mtawapeleka hivi. Basi tukawa tunawakaribisha pale wageni. Katika kuwakaribisha akaingia mkurugenzi kipindi kile wa nini Africa Media Channel 10.
Mm. Yeah.
Franco Tramontano aliambatana na mzee Kasongo.
Franco, yes.
Franco bwana, yani Scania alikuwa haoni kinachoendelea. Saa zote yuko na mimi. Nikamwambiaje basi wewe endelea kwanza na vitu vyako vingine, mimi niko kazini mzee. Hapa niko kazini. Akaniambia okay sawa, I'll be here, I'll be here. Yani kwamba nisi nikampotea. Nikamwambia sawa, mimi nikamsahau. Ikafika muda wa kula, tukawapandisha juu, wakaenda wakaa wanakula. Sasa wakati wanakula, Franco akachukua chakula chake akaja kwenye meza yetu. Yaani sisi wafanyakazi tumetengwa, tuko kule kwenye kona kule.
Mm.
Yaani kwamba ikitokea kuna kitu ndio utaitwa. Akachukua ile sahani yake akaja kwenye ile meza. Nikamwambia jamani, mzungu ananiharibia kazi. Anakuja hapa tukionwa. Sisi tumetumwa kazi. Kaja pale kakaa. So how are you? Unajua yule ni mcheshi mcheshi. Zungumza zungumza pale, tunaambia mzungu utatuharibia hapa we. Kakae kule kwa wakubwa wenzio. Ah, no no no, I don't want them. I want you guys. Okay, akakaa na sisi pale, kamaliza kula, sisi tukaambiwa tushuke chini kwa ajili ya kwa wageni wameshaondoka sasa
Mm.
kwa heri, na kuna zawadi ambazo zilitolewa na nini inaitwa na Scania, ilikuwa ni saa za triangle.
Yeah, so kwa kuna kigudi bag hapo.
Yes, ambacho mgeni akiondoka unampa. Kwa hiyo tukarudi mlangoni wote tukajipanga sita, kila mtu ana zawadi.
Yeah.
Kwa hiyo mgeni anapotoka unampa. Kajiweka wa mwisho. Akajiweka wa mwisho mzungu bwana, akaniita. Nikamwambia mwenzangu tunaitwa. Sasa usiona mimi ndo kiranja. Kwa hiyo kama tunaitwa na bosi nyie nifuateni, mimi ndo tunaitwa pale. Shughuli imeisha. Kwa hiyo tukafika pale. Tufika pale ndo akaanza kuniongelesha, unaitwa nani, unatokea wapi? Akaniambia yani wenzangu pia wapo. Akaniambia yani naona una kitu kikubwa sana. Alafu yani mimi nikiondoka hapa nikikuacha nahisi wow, yani akawa amezungumza lugha kama vile manyang'au atakuharibu, yani wazazi wako wapo? Nikamwambia wapo, mimi nimetoka nyumbani kwa baba na mama ndio. Okay. Wanakuelewa wewe vizuri? Nikamwambia sana. Okay. Akaniambia lakini unaweza kufanya kazi kwenye TV? Nikamwambia mimi hata mbele ya kamera sijawahi kuwa. Sasa hiyo TV ndio itakuwaje? Akaniambia unaweza kufanya. Hebu akaniambia hebu wakusanye marafiki zako waweke pale, wale ndio audience ama ndio watazamaji, afu unaangalia Channel 10? Nikamwambia naangalia Days of Our Lives.
Mm.
Akaniambia hamna kipindi cha muziki ambacho unaangalia? Nikamwambia hicho hapana. Kuna kipindi kinaitwa, akasahau, akapiga simu, what kind of that program is called that what What. Unajua yule anaongea na vitendo. Sasa nadhani akajibiwa akasema, yeah, there this muziki moto moto. Have you ever watched that program? Nikamwambia no, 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 I don't know that. Ah, that's now I don't know. Do you know, can you present? Just present anything. Kama basi nita present hiyo moto moto hiyo hiyo. Sio shida. Ndugu zangu kaeni hapo mbele. Sasa tunataka aondoke. Mida saa 7 inakaribia jamani, tutaingia wa mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo akawa yuko pale. Sasa mimi natangaza, wale marafiki zangu nawaambia, bwana mzungu anazingua, yani kama vipi angeondoka sisi twende zetu. Yani kwa hiyo nafanya sawa, wale si wananielewa, huyu sielewi, hajui Kiswahili. Kwa hiyo wale wanacheka sana, yani wanacheka. Mzungu akasema, si unaona sasa, you can see, you can do it. Look, you can even make them laugh. Yes. Nikamwambia kumbe naweza. Akamwambia yeah. Baadaye akamwambia, okay, akamwambia do you know me? Nikamwambia, he baba, haya ndo nikujue leo. Sikujui. Akatokea mzee Kasungu. Akaniambia, mjui huyu? Huyu ndio mkurugenzi bwana wa kituo cha television kinaitwa nani, Channel 10 nani nani. Sina mpango, yani it's not a big deal kwangu, yani kwamba okay sawa, good, vizuri kwake. Sasa baadaye akaniambia, nafikiri unahitaji kufanya kazi kwangu, ufanye kazi kwenye kampuni yangu kama hauna kazi. Nikamwambia sawa tu, hamna shida, ni wapi? Akaniambia okay, nipe simu yako. Akachukua simu yangu akajipigia ili apate namba. Akaishika akamwambia hapo nimepiga simu yangu, isave. Nikaisave mzungu Golden Tulip. Alafu sijui alisave vipi mwenyewe. Wakati naondoka akatoa $100 akanipa. Nikamwambia we, nina mshahara hapa mimi. Hapo iwe mshahara ninauringia ni 60,000 dada.
Hapo mlishaambiwa ni kiasi gani?
Tushaambiwa ni kiasi gani.
Yeah.
Tukitoka tuna sign 60,000. Nikamwambia mimi nachukuaje hela yako baba? Mimi sikujui nachukuaje hela yako. Akaniambia tangu nimekuja Tanzania wewe ndio msichana wa kwanza nakupa pesa unakataa. Nikamwambia kwa kweli na mimi siwezi kuchukua pesa ya mtu nisiyemjua. Ukininyonya damu. Unajua zamani mama yangu kuna maneno alikuwa ananiambia ya kunitisha, yani usisubutu vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nikamwambia hapana, hii asante, asante sana. Mimi nina pesa leo. Akamwambia basi okay, nikurudishe nyumbani. Nikamwambia mimi siendi nyumbani sasa hivi. Naenda na marafiki zangu. Akasema basi niwapeleke. Nikamwambia hapana, tuna gari inatupeleka. Na kweli kulikuwa kuna gari ambayo walituambia mtakapoenda ndo tutakapoacha. Nikamwambia tuna gari ile pale. Sasa mimi sikupeleki, dereva wangu anakupeleka, marehemu Steve. Nikamwambia yani labda niingie na marafiki zangu wote, lakini pia gari imeletwa kwa ajili yetu, kwa hiyo sidhani kama naihitaji. Asante, namba yangu ninayo ya kwako, whatever, nitakutafuta. Find me on Alhamis. Alhamis kwa Kiingereza ilikuwa ni Thursday. Find me on Thursday. Nikamwambia okay. Alivyotoka hapo nikasahau kama kawaida yangu. Ninakusahau, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tukatoka hapo Jumatatu ikafika, tukaenda zetu na mabata yetu tukarudi. Rafiki yangu Hawa Ismail alikuwa anakaa Kariakoo, pale pale Kariakoo opposite na Msimbazi Center. Ndo anakaa. Kwa hiyo ilikuwa ni sisi kuzurura mjini kawaida sana, yani Kariakoo hapo posta, yani hivyo. Siku moja tuko posta tunazurura Jumanne, ili Hawa akaniambia, "Hey, yule mzungu alisema wanapatikana huku posta. Vipi namba yake unayo? Acha tuisearch ile namba, tumesahau tumesearch vipi. Tu search, search, search. Mzungu Golden Tulip ikaja. Ilivyokuja hatuna salio. Yani jamani, ni safari ya maisha. Kwa nini umeniambia nihadithie? Mbona nimeshachoka?
It's okay. Bado na maswali yangu kama mawili.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo unajua zile za kusimama, zile simu za zamani za kusimama.
Yeah.
Akaniambia tu tukanunue kadi, tukanunua kadi, tukaenda tukaeka. Kupigia, nikampigia simu. Hello, nikamwambia hello, this is Salma, the girl that you have met at Golden Tulip. I told you to come on when I told you, where are you now? And then nikamwambia, yeah, I forgot. And you forgot job. What's wrong with you? Nikamwambia, so where is the place? Where is Kufika? Jamani, mambo yalikuwa magumu. Akaambia, okay, let me wait, wait, wait. What's your number? Nikamwambia, but you saved. You have it. What's your name? Salma. Okay, give me your number. Nikamtajia pale namba haraka haraka, akamwambia, someone is calling you right now kukuelekeza. Ama ni simu. Hello. Yes, nimepewa simu yako na Mr. Franco nikupigie na nini. Nikamwambia tuko hapa, ni wapi hapo? Akatuelekeza tukafika. Mara papa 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 kaja kijana score.
Said Kombo kama unamkumbuka.
Namkumbuka Scope.
Alivyokuja pale chini, Salma, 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 akamwambia kaka ni mimi. So akanichukua akaniambia okay basi twende. Mr. Franco ameniagiza nije kuchukua, akasema sio nataka kufanya kipindi. Namwambia yeye nataka kufanya kipindi. Ah, tena hajaniambia nataka kufanya kipindi muda huo. Mimi naitikia ngazi pa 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 mpaka studio mataa na nini, nashangaa. Fika pale sina makeup, sijui sina nini, na kinguo changu nilichokivaa siku hiyo kipo nyumbani mpaka cha makumbusho. Hicho nitaonyesha wajukuu. Kwa hiyo akaniweka pale. Kati zilikuwa nyingi tu kwa sababu wakati anaongea mimi namshangaa, wewe hutaki kunishangaa? Yaani kama tuko, yani usiniangalie kama vile yani na wewe kuwemo ni miongoni. Ah, okay. Hivi hivi hivi, mwisho wa siku nikafanikiwa pale nikamaliza. Nikamwambia haya, kwa nenda. He, nikamwambia ndo tayari. Saafu nikienda nenda afu rudi kesho muda kama huu. Mimi sina nauli ya kuja huku. Ah, mimi sasa sijui, mimi nimeambiwa kesho pia uje. Nikamwambia basi sawa. Haya. Afu kipindi kinaruka jioni. Nikamwambia hichi hapa kinaruka jioni. Jioni si ikanikutia hapa chini. Mimi nikafika nyumbani natetemeka siku nzima. Sijui ni kweli ya mambo yanazungumzwa, mimi natokea kwenye kioo kweli. Tumekaa baba mama hivi, ile mida ya chakula, kipindi kilikuwa saa 2 kamili. Tumekaa baba kama kawaida yake kaeka zake taarifa yake ya habari. Baba weka kidogo Channel 10 basi. Kuna nini bwana saa hizi si muziki tule? Naombe jamani, hebu mwekeni basi hiyo mara moja tu. Simu mwekee tena kwa TV yenyewe, nadhani bado ilikuwa chogo lile. Niko vile vile nilikuwa nimevaa. Mara papa saa 2 hii hapa. Mimi baba anaangalia hivi. Mbona kama wewe? Ni yeye huku mama anaitikia. Huku wewe umefikaje huku? Wewe umeenda huku umefikaje? Nikamwambia ah, kwani makosa tena huku kufika, si ndio nimefika? Kione kimeenda mpaka huko jamani, huku kumeenda kwa watu huko, kwa watu kazini huko mama. Ila kesho nimeambiwa pia nirudi. Hii kwenye TV. Kwa hiyo wameniangalia mpaka pale, yani hapo hapo watu ndani.
Wakasahau taarifa habari.
Hapo ikasaulika. Hapo hapo nikaanza kuwa star, watu wananishangaa, yani wananiona huko wananishangaa tena jamani, ndio yeye, wanarudi tena, he jamani, he. Kwa hiyo hebu ngojeni kwanza, mpeni chakula. Mpeni chakula jamani. Mletee na maji ya kunywa jamani. Hamjui alienda wapi? Ni hamjui nyie alienda wapi? Hebu muhudumieni mtoto. The rest is history.
Yeah. Do you think umepata urahisi kwa sababu ya urembo wako?
Siwezi kusema kwamba vitu vilikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa mrembo. Ni kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakitaka ndani yangu. Alafu nilikuwa tu kwa bahati mbaya sijui ni kitu gani.
Okay. So tuzungumzie social media, kitu ambacho ni kikubwa kwenye kizazi hiki ambacho sisi tunaishi. Wakati tunaanza haikuwa kubwa kama ambavyo sasa hivi tumo ndani yake. Na kwa mazuri yake yote, ikiwa ni pamoja na ajira ambazo tunazipata, baadhi yetu tunatengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii. Kwako wewe, kitu gani ambacho social media imekufanyia ambacho ni kizuri na kitu gani ambacho social media imekufanyia ambacho ni kibaya?
Unajua, Salama, mimi niliolewa mapema tu kwenye umri fulani hivi ule ndo usichana, yani umeingia, yani hapo ndo, lakini pia niliolewa. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu kidogo bila kupata mtoto. Muda mrefu kwa mitazamo ya jamii yetu. Lakini katika hali ya kawaida ni wakati tu, kwa sababu umri wangu ulikuwa mdogo, ulikuwa unaruhusu kupata mimba bado, yani hivyo. Kwa sasa kulikuwa kuna ile hali ya kutusiwa kwenye swala zima la ugumba. Yaani wewe nawe huzai, wenzako nini mayai wanazalia watoto, unakaangia chips mayai. Yaani hivyo vitu imagine unasoma afu ndio uko katika hiyo hali kweli kwamba unasubiri. Sio kwamba alafu watu wajue kwamba wala sikuhangaika sana kutafuta mtoto. Yaani kwamba kama wao walivyokuwa wanadhani. Sababu mtu anaanza, kwa sababu nilikaa miaka 7 kwenye ndoa sikupata mtoto, basi nilienda mpaka makaburini. Kwa hiyo pale ndio sehemu kidogo ambayo ninaweza nikasema kwamba paliweza kunitatiza. Yani pale ni stress kidogo, alafu nikajiongeza nikasema ah, mtu simjui. Ananiambiaje hivi? Yeye ananijua. Mbona mimi sina tatizo la kizazi? Mbona nimeenda kwa daktari kaniambia hivi? It's a matter of time. Mbona na mume wangu tuko sawa?
Mume wangu hata siku moja hajawahi kuniambia kwa nini hujazalia mtoto? Kwa nini nini? Hata siku moja. Si huko ndugu zake kama wanaongea wameongea, mimi hayajanifikia. Kwa hiyo life is beautiful. Mimi sikuwa naona kama kuna kitu ambacho. Kwa sasa hiyo nikaipuuza ikapita. Sasa baadaye unajua nafanya ujasiriamali kwenye mtandao.
Naona Salma, good work man.
Yes, yes, asante. Na ilianzaje? Huu Ujerumani. Huu Ujerumani. Ujerumani nilienda 2007. Nilipofika niliona tu maisha ni magumu. Kwa hiyo nilisema kwamba ni sawa tu vile nilivyoamua kwamba nibaki kwetu.
Nibaki kwetu.
Na kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatengeneza mazingira, kazi na nini na nini. Yaani hapo nimeenda 2007 tayari nimeshaanza kazi 2003 na 4 na 5 na 6 tayari, yani hapa well known. Kwa hiyo nimeenda tu kule na nini, nilivyoangalia mazingira, nikasema mimi kwa kweli Tanzania ni pazuri, nitaishi huko, nitaendelea kuja kutembea. Kwa hiyo kuna vipodozi ambavyo sisi tulikuwa tunavitumia wakati naishi kule kwa mamangu mkubwa, ambavyo vilikuwa vinaletwa na mzee akiwa anatoka. Yaani kama ni vyake ameleta atumie na mkewe na sisi mule mule. Ndio kitu tunapaka tu. Yaani ni kawaida, ni yale mafuta tunapaka. Kwa sababu tukasema mbona ngozi yako iko hivi? Mbona sana ngozi yako iko hivi? Mbona iko hivi? Yeye naambia napaka mafuta ya Shein. Yanapatikana wapi? Na ulizeni madukani, mbona tukienda hamna, tukienda hamna, tukienda hamna. Nikasema okay, labda inaweza kawa ni biashara. Siku tu nimeamka asubuhi, mtu kajia kwenye DM, da Salma unapaka nini? Mbona ngozi yako iko nzuri, sio kimepanda kimeshuka. Unajua yale maelezo ya watu wa Instagram. Nikasema sikumjibu yeye, nikaandika historia ya hayo mafuta. Hiyo posti ninayo. Nilivyoiweka nikamwambia sasa niko tayari kuyaleta jamani. Je, mnataka? Watu wakaja, mimi nataka ukija kwanza, nataka ukija kwanza. Nikamwambia mdogo wangu, hebu tutesti zale. Hebu lete kamzigo. Kwa hiyo akaleta kama 30 tu hivi. Hem, tucheki inakuwaje. Kwa hiyo akaja. Yalivyokuja siku mbili yaliisha. Ndani ya siku mbili yaliisha. He? Namwambia Mike, hela hizi hapa bwana. Wamenunua kweli bwana? Wamenunua. Hebu leta hizi hela tutume mzigo mwingine. Good enough. Mungu akanijalia watoto. Watoto wangu wanazaliwa na minywele, alafu mimi sina nywele wala nywele. Sijui kwao. Yaani minywele kama yote. Kwa hiyo sasa kuna dada mmoja alikuja nikamfanyia interview ofisini, anaitwa Kendra. Nilipomfanyia interview, ni mjasiriamali, anatengeneza hizo natural product na nini. Nikamwambia leta nikamjaribu mtoto wangu. Nikamjaribu kwa mtoto wangu, nikaona nywele zinakuwa moisturized, hazikui ngumu zile kwa sisi wa Afrika na nini. Nikamwambia okay. Nikasema ona jamani mtoto wako nywele zake nzuri. Hey, yani mimi namposti mtoto wangu sio mchezo, lakini nikimposti inabidi siku moja nimlipe. Mtoto wako nywele zake nzuri jamani. Nikamwambia hapa natumia mafuta haya shilingi ngapi? Nimpe bei ya kule. Ah, bei. Ah, basi nimekuza nywele za watoto wengi. At that time unajua mimi napenda kama kuelimisha rika. Unajua mimi na Salama tumetoka kwenye kizazi fulani hivi somewhere there ambako tunaona vijana wengi sasa hivi ni kama vile wanakimbia sana, yani mwendo ni mdogo. Kwa sasa napenda kutoa elimu ya mara kwa mara, yani kwamba vitu viko hivi, vitu viko hivi. Na kwa sababu nilikuwa natamani pia mtoto sana, nilivyopata nilikuwa nafuata ile masharti yanavyotakiwa, mtoto analelewa hivi, anatakiwa hivi. Unajua nilikaa miezi 3 ndani na mtoto wangu pembeni, nikienda chooni, njoo mtoto hataki kuachwa peke yake, kaa na mtoto hapo. Yaani ile kwamba niko system, ile kunyonyesha ni kunyonyesha kwa 100% inavyotakiwa. Yaani dokta akikwambia kitu humiss, that's me. Kwa nilivyopata nikawa na Google nafanya mafundisho naweza. Sasa mbona mtoto wako kibonge? Hai, mnyonyeshe. Unamnyonyeshaje? Hapo ni maziwa tu bila chakula, maziwa tu. Unanyonyesha, naanza simu. Unamnyonyeshaje? Sasa mimi ninachoangalia, yani nimekuwa kama vile sijui mtaalamu, mkunga, kungwi.
Kungwi. Yeah.
Unafanya hivi, unamnyonyesha hivi, unamweka hivi, hakikisha anacheua na nini. He, wakawa watu wengi, nimeongea labda na watu labda zaidi ya 2000.
For real?
Yes, kuwaelekeza namna na feedback zinakuja, asante nilikuwa sijui. Elimu hiyo haipo. Kwa hiyo nimejikuta niko very busy kwenye mtandao kwa ajili ya kusaidia watu kwenye malezi, vyakula.
That's nice.
Mamangu amenisaidia sana kwenye masuala ya malezi na ananisaidia mpaka kesho kutengeneza vyakula vya watoto. Unampa nini baada ya miezi 6? Baada ya miezi 6 tunampa uji wa dona tupu. Kwa sababu gani? Mtoto hatakiwi kuchanganyishiwa lishe at the very young age. Sijui digestion yake inakuwa bado iko very Delicate, kwa hiyo haiwezi kuchakata vitu vingi kwa wakati mmoja.
Delicate.
Kwa hiyo wataalamu hawashauri. Kwa hiyo mimi nasoma wataalamu wanasemaje, nakuja kwenye Google, mama kafanyaje, nikiviunganisha napata kitu namwambia mtu. Nikasema ngoja nifungue account ya Bibi King ambayo ni mama yangu. Bibi King nikamwambia mama, unga unaotengenezea wajukuu zako na hivi nilimletea papa papa. Nikamwambia unaweza ukauza uwe na hela yako. Sasa mamangu aliacha biashara yake ili anisaidie kulea watoto. Sasa unajua mtu aliyezoea kutafuta pesa yake mwenyewe kidogo labda kuna changamoto. Kwa hiyo nikamwambia masikiliza, I know I can give you whatever money unataka, lakini mi najua wewe ndani yako unataka sana yani kupata kitu chako.
Hustler.
Sasa unaweza ukafanya ukiwa hapa hapa ndani. Kwa mama tukatengeneza brandi ya Bibi Kings, unga ule tukaunani hii, akaanza practice ya kufanya uwe mwingi kiasi, lakini pia tunatengeneza kidogo kidogo kwa ajili ya kuwatosha watoto tu kiasi, kwa sababu hautaki kukaa sana. Na tunauza kidogo kidogo. Lakini huwezi kuamini umepata mwitikio, tunatuma Marekani, tunatuma Uingereza, tuna wateja wetu huko, watu wanaitikia, watu watoto wao kuna dada alinipigia siku akaniambia, yani huyu mtoto akikua nitamhadithia kuhusu wewe.
Wow. Bado tunarudi kwenye mitandao ya kijamii, sehemu ambayo wengi wanaharibikia huko. Hao unawasaidia vipi wale ambao wanabuliwa haswa haswa, au sio? Wengine kwa sababu wamewapa watu sababu ya kuwabuli, lakini wengine kwa sababu tu wao ni watu fulani. Juzi kati tumeona hapa kwa kuna ishu kubwa ya mtu kutukanwa kwa sababu tu hana gari, kwa sababu tu alishawahi kuwa mtu fulani, lakini saizi maisha yake hayako hivyo. Kwa hawa, ya? Hawa unawasaidia vipi? Kwa wewe kama mtu ambaye tayari ulikuwa umeshajielewa na ukaamua zile fimbo ambazo walikuwa wanakutupia ukaamua kuzichukua, ukatengenezea mkongojo unatembea nao. Kwa hawa unawasaidia vipi?
Kwanza mitandao tusiipe kipaumbele unless inatufaidisha, inatuchosha, hatulali, hatupati usingizi vizuri, unamwangalia Salama jana kafanyaje, Mungu wangu kesho nitawezaje, unapata stress, msongo wa mawazo, umesahau kujihangaikia, kujiangalia wewe mwenyewe, kuangalia ndoto zako, nataka nisome hapa, niende hapa, nivuke hapa, nifanye. Kuna ugumu wa maisha huku nyuma kabla ya kuona tunavyoviona mbele. Jamani, ni matokeo, sio haso. Tuangalie haso, tutaheshimu na tutajua nini cha kuleta kwenye mtandao. Tutaacha show off ndo zinazotuponza jamani sisi, kuonyesha jamani tuko hivi. Hakuna maisha ya hivyo dunia nzima, hakuna hatua jamani, ni hatua, tunahitaji hatua. Alafu usitake kuishi maisha ya Salma Msangi na miaka 37, sasa hivi wewe ndo una miaka 18. Hebu na wewe angalia kuanzia miaka 18 mpaka 37 nilipofika, na bado niko safarini, hata sijafika. Sasa mtu kakurupuka hapo, pu, kamuona Salama, nataka kutangaza yani kama Salama kama vile vile. Ataenda sehemu, atakutana na producer, producer atamuita pam pam pam, utakuwa sasa hivi, utakuwa sasa hivi. Ndio ilivyo inavyokuwa. Pita hapa, pita hapa, nenda hapa, kwama kabisa, poteza kabisa kibarua, nenda hivi na hivi. Hatua za maisha, vijana wanatakiwa hilo. Alafu hilo tukishalifanya sisi, huku mbele hamna kitu cha kutua. Yaani mimi utanitukana nini? Kipi cha ukweli unachokijua?
Okay, so uliolewa tena au ilikuwa ni picha tu?
Niliolewa tena.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo uko vizuri, and experience ndio inazidi. Yani, ala, subiri nitakupigia. Ulikuwa unasemaje?
Na tena nitakwambia hapo kwamba kuna wakati fulani kuna vitu vingine unaweza ukavifanya baada ya kupitia vitu fulani. Yaani kwamba ukisema huyu naye anatuambia yeye amefanyaje, anaweza nini. Hicho kitu nilikutana nacho kabla sina watoto. Nikitaka kuzungumza kitu chochote cha watoto, huyu naye kweli after all the people, sasa unaongea nini?
Sikia wewe.
Kwa sasa hivi nikimwambia mtu yote kitu ananielewa. Kwa hiyo
Okay, so congratulations.
asante sana.
Ndo yule tulimuona kwenye picha.
Ndio yeye.
Okay, mashallah. Basi kutakia heri. I think haya yalikuwa ni maongezi mazuri sana.
Asante.
Yametufunza vitu vingi sana. Na kiukweli kabisa katika watu ambao najivunia kwamba nawafahamu, we ni mmoja wapo, kwa sababu kama hivyo ambavyo unasema, yani kukua kunaonekana. Ni tofauti na wengi ambao pengine tulikuwa tumeanza nao ambao saizi hawako kama sehemu ambayo wewe upo. So congratulations, hongera kwa mishale yote ambayo umeikwepa, na endelea kufanya kazi nzuri. Bila shaka mimi naishi tutakuja utufundishe jinsi ya kunyonyesha vizuri zaidi.
Inshallah, I can't wait.
Manake huko mbele huwezi kujua.
Ni kweli ya Mungu mengi.
Kabisa. Shukrani, asante kwa kuangalia na kutusikiliza. Tunakutakia kila la heri. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei.
Tunaamka wapya kila day, hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Yeah.